Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, huko TikTok sasa hivi kumechangamka, kumechangamka kweli kweli. Nondo ni nondo, nondo baada ya nondo, nondo baada ya nondo. Gen Z sasa hivi 2026, yani wanakuja kivingine. Kumetokea wengine wapya walikuwa hawajulikani kabisa. Sasa hivi hao waliokuja sasa hivi yani wanakuja na kasi kweli kweli. Hatujui mambo yatakuja kuwa vipi, lakini hao waliojitokeza sasa hivi inaonekana kama wana kasi sana. So niko na video kadhaa guys, tutaanza na hii video yetu ya kwanza. Baada ya hapo ndo tutashauriana ni kipi wanachokisema kipo sahihi na kipi hakipo sahihi. Tuanze video yetu guys.
Kushiriki, ulipewa tu taarifa, lakini mimi nime notice ulikuja ukaongea hivyo kwamba mtapandisha wale wazoefu tu, hamtaki wageni kwa sababu wageni wengine wanaweza wakawa mamluki wakatukana. Lakini leo tumeona kuna biasness ya hali ya juu kwamba kuna baadhi ya watu ndio walikuwa pinpointed kwamba waongee. Mwisho wa siku hoja ambazo zimeongelewa leo nyingi ni dhaifu, huo ndio ukweli, na ndio maana imeleta vita baada ya Suleiman kupanda na kusema kwamba PFD ameongea pointi za msingi leo, kila mtu akaanza kudoubt, wengine mshushe, wengine wakamblock na mambo mengine kama hayo, unaona? Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika leo sio kizuri. Kama wewe unapata nafasi ya kwenda kuongea kwenye zile live ambazo wanapanda wakina Wala, wakina C6 na Sama, uende ukawaambie kama ulivyokuja hapa ukaongea in a free way, unaandika kwenye comment na ukipanda juu tunakupa nafasi unaongea, basi na kule ukaongea hivyo hivyo, uambie uhalisia kwamba wanachokifanya sio kizuri. Kwanza wanaleta matabaka, alafu wanatumia udikteta kufanya maamuzi ya mambo. Kila kitu ambacho kinafanyika wao ndo wanatoa final decision. Sasa kuna tofauti gani ya Samia na wao wanachokifanya? Hamna tofauti, unaona. Kwa hiyo ni issue mbili ambazo nilikuwa nataka niziongelee. Sasa kama hujashiriki, sijajua hapo ilikuwaje ukatoa taarifa ya moja kwa moja au ni kwamba ulitoa tu taarifa?
Ile taarifa ile unasikia Patrice, ile taarifa niliitoa.
Yes.
Unajua kwa nini niliitoa ile taarifa jana? Alafu mimi nilijikuta tu nimeizungumza. Kwa sababu gani? Nilihofia kwa sababu tutakuwa na watu wenye heshima pale, wachungaji, mashehe, wazee. Anaweza kapanda UV, tunawajua UVCCM wanavyopanda kwa mama zenu yes. Ndio maana nikasema watu wengine wageni mkiona mjapandishwa, kwa sababu ni wale watu walioalikwa ni wengi, msije mkalaumu. Kwa sababu gani? Unaweza ukapandisha mtu mgeni alafu tuko zaidi ya watu 10,000 wanasikiliza, kuna wachungaji, kuna watu wazima, alafu akaja mpuuzi mmoja UVCCM akaanza kupromosha matusi pale kwa moja kwa moja atatudhalalisha, na au wazee wale wanaweza wakafikiria vibaya, kwani watoto wametuita ili waje kutudhalalisha. Kwa hiyo ndio maana nikatumia ile lugha jana, lakini mimi ninachotaka kukuambia ni hivi Patrice, mimi kama Abdu umesahau msimamo wangu ule wa taharuki, kama unaukumbuka vizuri, nilikuwa kwenye live ya bunge kubwa, niliachana na bunge kubwa na nikaja hapa, nikaja kwenye hii bunge lenu hili, ndio tukawa tunapiga huku spana, mwisho wa siku tukaipigia debe mpaka ile swala la taharuki likakubalika, kama unakumbuka. Na angalia nilivyoongea tu swala la mabaruti, nilivyopingwa, sijui unakumbuka bro au mnakumbuka hapo chini nilivyoongea hilo siku, nikaongea kwa mara ya kwanza, maana walikuwa wametanguliza kodi, kodi, tuongee kwa kodi, tuongee kwa kodi. Mimi ile siku nikamwambia oya, tunaenda kwenye mkesha, tunapiga hata baruti. Baruti sio silaha ya moto, lakini nilivyosakamwa, nilivyopelekewa moto, mpaka nikasema hii, yani baruti tu mtu unapelekewa moto kiasi hiki. Mnakuja hapa mnaongelea mapanga, sijui mnaongelea nini, unataka kufanya kitu toka kimya kimya. Nikawaambiaje, tuko na Malcolm hapa, tukawa tunasema jamani, maandamano ya Mei 29 tulikuwa tunataja kila kitu hapa, tulikuwa tunataja hadi mabomu ya chupa hapa, tulikuwa tunataja kila kitu, tukukute ile sijui, yani tulikuwa ile ilikuwa live ya vibe. Kwa hiyo mnapoanza kutuletea hivi, alafu sisi watu ndo wa hapa nchini ndo tunaingia ground. Mimi ndo nikawa natumia ile kauli kwamba watu mlioko nje, kaka zetu, wakubwa zetu mlioko nje ya Tanzania, tafadhalini tusikilizeni tulioko ndani ya Tanzania tunachosema. Sisi ndo tunaingia ground. Lakini dakika za mwisho kama SM, unajua unafikia muda mpaka unachoka. Lakini mimi nachojua kwamba hivi kubadilika ni kitu kidogo. Kama sisi ni tunapambania nchi, wote tuna moyo mmoja. Haina haja ya kuchukiana. Tuwe kitu kimoja, kwa sababu cha kwanza mimi sinaga live. Mimi napandaga tu live. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kile mnachokihitaji, ila sio kuishabikia CCM au kupandisha UVCCM kwenye live zetu. Ule mjadala mimi naupinga hata kesho, kupandisha UVCCM kwenye live zetu. Nenda kwao pale kama watakupandisha, kama hutatukanwa mpaka ushuke unakimbia mwenyewe. Na wana vijora kabisa, unakuta wako hata 60 lakini wanafanya mambo yao. Kwa hiyo mimi ninachosema, niko tayari kubadilika kwa tabia ambayo mnaiona si sahihi kwa Watanzania nyinyi na mimi nikiwemo, lakini sipo tayari kupandisha au live zetu kama hizi kupandisha UVCCM, kuwapa uhuru wa kucomment hapa, kutukana UVCCM. Hao kama ni udikteta tuwafanyie tu dikteta kama serikali yao inavyotufanyia udikteta na kutuua. Kwa hiyo niko tayari kubadilika kwa chochote kile ambacho umeona nimewakosea.
Sasa Tanzania, brother Tanzania, kuna kitu kimoja brother Tanzania.
Yes.
Wewe brother Tanzania unasema uko tayari kubadilika, which is very good. Mimi nafurahi sana, lakini sasa wewe mwenyewe unaita sana watu CCM, alafu unasema hutaki CCM apandishwe. Sasa wewe unaweza ukamlebo mtu ambaye unajua sio CCM, ukamlebo makusudi, alafu ukasema asipandishwe. Tutajuaje nani ni CCM na sio CCM? Kwa sababu mimi ushaniita CCM, ushaita watu wengi CCM. Alafu mimi nilikuwa nakushangaa kwa sababu mimi wakati nakuja hapa mimi ndio nilikuwa nakukubali wewe kuliko watu wote.
Mimi
Kuna siku moja ulikuwa unamwambia Sativa, mimi ndio ile rekodi ile sijui nini kama manyani sijui kama nini, alafu mimi nilishaiona kabla ya kuingia TikTok, lakini nikakushangaa, alafu unamfuatilia sana Sama. Yaani ni vizuri kama ni kuwa fani wako wa Sama, lakini Sama akiongea ujinga mjibu, mwambie hichi sio sawa, kwa sababu wewe unaonekana hauko, yani wewe unaenda na upepo. Yani wewe sio kwamba ni mjinga, una akili, lakini kuna vitu vinginewe unaweza ukaona labda mtu fulani anapendwa nawe ukaamua kumpenda. Usimpende mtu kwa sababu watu wanampenda, yani simamia hivi kwa sababu watu wanakuobserve, wengine waongee, hawezi kukwambia, lakini wanakuona unaenda na upepo. Leo unasema neno hili, kesho unasema hivi, kesho unasema Duda mamluki, kesho unamuita huyu. Ukiulizwa sema Duda mamluki vipi, usemi. Yaani mniambie kwa mfano mimi ushaniita mamluki. Hebu ukiniambia nikikwambia mimi niambie mamluki, mimi nilikuwa nakushangaa na watu wanaonijua mimi wanakushangaa wewe sasa. Kwa hiyo unapoteza vitu vyako vingi vizuri ambavyo umeinvest muda mrefu, watu wanakufuatilia, sauti yako yani inatia raha kusikiliza, unaongea vitu vya maana, lakini unakuja kuburunga kumfuata mtu kama Sama. Mimi nakwambia ukweli, Sama mshikaji kacheza mpira na mimi najua naye kwenye mpira, lakini nakwambia ukweli, wewe una akili kuliko yeye, lakini umeshikwa kichwa unaenda humo humo. Usiwe hivyo. Yaani tumia akili yako vizuri. Yaani wewe mwenyewe ukiamua kutumia akili yako vizuri, kama upendi CCM apandishwe kama alivyofanya Malkizi, omba maiki, sema hoja yako kwamba mimi naona kwa jinsi walivyotuua hawa kumpandisha CCM it's wrong. Watu watakusupport kwa sababu hujamdisrespect mtu. Umesema kitu cha ukweli, simamia hoja yako, inaweza ikawa na mashiko. Atakwambia kwa nini nawapandisha, labda nawapandisha ili tuwatoe nishai, tuelimishe watu wengine, kwa sababu sisi tunaonyesha kwamba hoja yetu ni kubwa kuliko wao. Mijadala inatakiwa ende hivyo. Yaani nyie mna uwezo wa kujenga hoja, mna akili, lakini mnaamua kutumia na watu wengine ambao wana akili kuliko nyie. Ndio mimi nashangaa sijui kitu gani. Yaani unaweza kukuta dogo mmoja yuko Bongo, Gen Z ana akili kuliko mtu wa miaka 50, kuliko mbunge, kuliko waziri, lakini wakati mwingine anaenda kwenye ushabiki tu. Kaka Sama akasema bunge, ukubwa wa bunge sio kujaza watu kufanya nini, ni hoja zinazoongelewa katika kile kikao, ndio ukubwa wa kikao. Kulita ile bunge kubwa, wakati mtu akitoa mawazo mnamblock, mnambania, inakuwa sio sawa. Bunge la Dodoma halina thamani kama bunge hili, kwa sababu bunge hili linaongelea mambo ya nchi yetu, kuongelea utekaji, kuongelea vitu gani. Ninyi mnajidogosha tu kwa sababu tu ndio hivyo, lakini mnaongea vitu vikubwa, mnafanya mambo ya maana, alafu mnakuja kutoka mchezoni kwa vitu vidogo. Yaani Sama anaweza akasema huyu jamaa mamluki, nyinyi nyote mnasema mamluki kwa sababu ni mshabiki wenu. Msiwe hivyo. Alafu wewe sio lazima ukubaliane na mimi 100%, unaweza kukubaliana na mimi 88%, lakini kuna sehemu kama vitu siko sawa, unaambia hapana, Duda, hiyo sio sawa. Ndio tunavyojenga, ndio mnavyokuwa imara zaidi. Ndio nyie mtakuja kuwa baadaye, mtakuja kuwa mawaziri wa nchi, wengine mtakuja kuwa mapresident. Ni kwa sababu serikali yetu inawafanya vijana Haiwekezi kwao, ndio maana mnapoteza confidence, mnajiona kama nyie watu wa kawaida. Lakini nyie hata wakina Nyerere wakati wana miaka yenu walikuwa wanafanya mambo pengine hata sio mnaofanya nyie. Mna potential kibao katika maisha yenu. Tutakuja kuikomboa nchi siku moja, nyie ndio mtakuwa mko pale mnafanya maamuzi. Record tutakuwa nazo sisi, tutakuwa tunasema bwana wale vijana lakini hatari. Watu wazima wote sasa hivi diaspora sehemu nyingine wote wanawasikiliza nyie. Msikubali kuongea vitu kwa kutumishwa na watu wengine. Onyesheni kama nyie kweli mko real na mnao uwezo huu. Usikubali mtu aje akwambie twende huku ukaenda kama upepo. Reason, fikiria, hoji bila kumvunjia mtu heshima. Usimwambie mtu huyu hivi ili mradi, kwa sababu tunahitaji namba kubwa zaidi. Unapomwambia mtu mwingine kwamba wewe ni CCM wakati unajua sio CCM, ili mradi ushinde argument. Shinda argument kwa hoja ya msingi, sio kwa kutumia yani njia chafu ili ushinde. Unakuwa una tofauti na watu wengine. Kwa mimi na mimi brother, una good brain, lakini itumie vizuri. Usikubali kwenda na miemko kwa sababu watoto wanamfuata. Bora usimame sehemu ya peke yako ukiamini hichi kitu ni sawa. Asikwambie mtu mwingine twende huku kama hujiamini. Jiamini, unaweza. Mimi nakwambia unaweza. Kama watu wakupi hiyo confidence, mimi najua unaweza. Kwa hiyo wewe tulia, uliza maswali, tumia akili yako vizuri, hoji vitu. Tutafika tu, mimi naamini tutafika tu, hakuna ugomvi, hakuna nini. Alafu kitu kingine, mimi nilitoa hoja yangu moja kuliko One Love nikashushwa. Nilisema hivi, tutengeneze network.
Duda, niruhusu basi na mimi niongee nilale kaka. Kaka umeongea mara nyingi kweli, kama naweza nikapata nafasi ya kuongea.
Hamna shida, namalizia tu brother Marcus.
Mwache Duda aongee, anaongea point.
Tutengenezeni network huku kujuana kwetu, tujaribu kutengeneza network, kwa sababu network hata katika business, katika jambo lolote, network ndio kila kitu. Network, kuna watu wachache unawatrust, ukiamini instinct zako kama ni watu poa, ungana nao, badilisha nao mawazo, tupate mbinu mpya. Asante Marcus, endelea.
Shukrani. Na mimi nichangie, nimesikiliza huu mjadala kwa muda mrefu sana, nilikuwa chini hapo, baadaye nikaona nipande niseme kwa kifupi, kwa sababu ya watoto waka kulala kama alivyosema Patrice Lumumba. Duda anafahamu, kwa wale ambao wamekuwa kwenye hizi harakati kwa muda mrefu watakubaliana na mimi, kuna wakati tunaivaa mitego ya adui yetu bila ya kujua, na ndivyo wamekuwa wakifanya miaka nenda rudi. Wamekuwa wakifanya hivyo miaka nenda rudi. Wameua vyama vya upinzani kwa staili hiyo hiyo vikiwa na nguvu. Waliua NCCR, waliua CUF kwa namna hiyo hiyo. Namna ya kuweza kuwagawa watu, namna ya kuonyesha unaona hawa wanawafanya nyinyi ni hivi na hawa wanawafanya nyinyi ni hivi, kwa hiyo nyie mko hivi na mjione hivi, alafu ghafla linatokea kundi hili linajiona liko wapweke, linatokea kundi hili linajiona ni wakubwa, then chama kinagawika. Ya, ndivyo wanavyofanya hii system ya CCM, na wamefanya hivyo kwa muda mrefu sana na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. I think the only chama ambacho wamepambana nacho kwa muda mrefu ni Chadema, na kwa sababu kulikuwa na watu ambao ndani yake kulikuwa na watu genuine, lakini still kulikuwa na watu wanaweza wakanunulika. Kwa watu walivyokuwa wakijaribu kugawa, pia Chadema walijitahidi sana kuingia kwenye grassroots. Kwa hiyo chama kiwa kimezama ndani ya watu. Kwa hiyo wamepambana nacho sana wakashindwa, lakini bado mpaka sasa hivi tunaona wanaendelea kupambana nacho. Nini nachotaka kukisema? Kinachoendelea kwenye hizi harakati zetu, huku tukiwa tumeviacha vyama vya siasa pembeni kabisa, they are using the same methodology kuhakikisha hii vitu au haya mapambano hayaendelei. They are using the same methodology, the same methodology kugawa, kuhakikisha kundi moja linakuwa upande wake, kundi lingine linakuwa upande wake, na kunakuwa hakuna maelewano, na wakishafanikiwa hapo hakuna trust to each other, na kama hakuna trust basi hakuna kitakachoeleweka, kwa sababu kama tunataka kuandamana, mimi nitamhitaji Duda, nitamhitaji Tanzania, nitamhitaji Patrice, nitamhitaji Nuruvas, nitamhitaji Sama, nitamhitaji wala, tutahitajiana ili tuingie mtaani tuandamane. Na sasa kama simuamini Nuruvas, afu simuamini na Duda, Duda ananiambia tukutane, sinajua ataniuza. Kwa hiyo imetengenezwa hiyo circus ya kutuingiza hapo, tunachemshwa hapo kama supu ya makongoro na wanatunywa tu vizuri tu.
Kuna watu hapo wameongea habari ya Suleiman kushushwa. Sikuwepo, nafikiri nilikuwa kazini, baadaye nikaja nikakuta message nyingi ameshushwa, ameshushwa, ameshushwa. Sikujua, sijui ni nini ameongea, na mimi sipendagi sana kuongea vitu ambavyo sina fact, lakini kimoja ninachokifahamu kati ya watu ambao wana kwenye hizi wiki mbili ameheshimika sana, ambao ameheshimika sana ni Suleiman, kwa sababu hata hili lililoitwa bunge kubwa leo la watu kualikwa kuunganisha hao watu wote kuja, hiyo ilikuwa ni hoja ya Suleiman. Suleiman ndo alikuja na hilo wazo na alipandishwa kwenye live ya Nuruvas, akaongea watu waje na strategy na nini na nini, siku ya kwanza, siku ya pili yake akarudi tena akapandishwa tena, ndo akaja na hili wazo kwamba watu waungane. Ndio hapo likaja hili wazo la watu waunganishwe sasa waje waongee. Nafikiri the only thing ambayo labda kimefeli au kimenini ni kwamba hakukuwa na hoja za way forward ambazo mimi kimsingi pia wakati linaanza kabisa nilisema jamani, tunahitaji maazimio hapa kuliko kuanza kuongea kitu kingine chochote. Tunahitaji maazimio, twende na maazimio na tuweke na deadline kwenye hayo maazimio. Kwa hiyo katika wingi wa watu unakutana na watu 2000, 3000. Hakuna namna utasema hakutakuwa na makosa yatakayotokea. Makosa yanatokea tu, na sio kwamba naongea kwa kutetea, no. Kwa mtu yoyote ambaye umewahi kuwa leader, yani pahali popote, kama umeongoza watu watano, umeongoza watu sita, umeongoza watu 10, umeongoza watu 30, you will understand leadership. Kuna makosa wakati mwingine yanatokea tu kunapokuwa na panic ya watu wengi au vitu kuna project inaendelea au kuna kitu kinatokea. Yani kukosea ni jambo la kawaida, makosa, vitu kutokea ni jambo la kawaida. Umeona? Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba Suleiman ameshushwa kwa sababu ni mamluki au nini, sijui nini kilitokea, lakini ni mtu ambaye amekuwa ameheshimika, na hata hilo bunge yeye ndio ilikuwa hoja yake, yaani yeye ni hoja yake ndio ambayo ndio ilifanyiwa kazi, na everyone knows that. Kwa watu ambao walikuwepo kwenye ile bunge ile siku, Suleiman ndo alitoa hizo hoja, alitoa hiyo hoja na ikafanyiwa kazi. Umeona? So mimi ningetamani sana kama kungekuwa na humbleness, yani tuwe na akili kama anavyosema Duda, tuwe na brain ya kufikiri, tuwe na hoja, tutoe na nondo, lakini pia tukikosa humility na humbleness na wisdom ya kujua ni wakati gani niseme nini na wakati gani ni mprovoko nani, pia itatugharimu. Mimi naweza nikakaa hapa nikamfahamu Duda yukoje, umeona? Itakuwa tu ni wisdom ya kwangu mimi kujua Duda kuna kitu amekiongea
Kaka Marcus, samani bro, samani. Wewe ni mtu wa karibu sana na Nuruvazi. Ngoja kwanza.
Hapana, hapana,
Subiri, subiri kaka.
subiri basi kwanza. Wewe kaka nani Tanzania uliongea, mimi hata sikuongea.
Sawa, unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Subiri basi nimalize, afu utajibu hoja yangu.
Ngoja amalize kuongea Marcus.
Yeah, subiri nimalize. Sababu unasema mimi ni mtu wa
Pengine ana kitu kidogo cha kujazia hapo hapo, yani kama ni dakika moja labda.
Ndio maana nataka niongee nao dakika moja alafu
atanipoteza focus nakotaka kuelekea kaka.
Okay.
niendelee.
Subiri, atanipoteza focus nakotaka kuelekea. Anaposema mimi ni mtu wa karibu sana, mimi Nuru basi nimekutana naye TikTok. Nimeingia TikTok miezi miwili iliyopita. Huo karibu hata angalau useme basi nina ukaribu na Duda kwa sababu Duda tulikuwa tunawasilianaga mpaka WhatsApp kipindi fulani. Umeona? Huyu Nuru basi hata namba yake ya nani WhatsApp sina. Kuna wakati tunatextiana tu kwenye nani kama kuna kitu kimetokea kwenye Instagram. So hatuko na ukaribu wa kihivyo. So I'm sorry to say that. Kwa maana hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba kuwe na hiyo humility na namna tu ya wisdom, kwa sababu kwa mfano mambo mengi ambayo nimesikia hapa, mkisikia hapa Lumumba, nimesikia PFD, sijui nimesikia nani, unaona ni watu wenye vichwa na uwezo wa kujua ni namna gani ni wakati gani waseme nini na wakati gani wamprovoke nani. Kwa hiyo tukienda hivyo ni rahisi sana tukasomana na kujua tuishije to each other ili tufanikishe lengo, kwa sababu vyovyote vile itakavyokuwa tutakuwa tuna tofauti ya personalities, yani lazima iwepo.
Hiyo mimi siwezi kuwa kama Duda. Duda hawezi kuwa kama mimi. Mimi siwezi kuwa kama Patrice Lumumba. Kwa hiyo kuna mambo itabidi tuvumiliane ili tutimize lengo. Kuna mambo fanya ufanyavyo itabidi tuvumiliane, sababu hiyo ndo personality ya Marcus, hiyo ndo personality ya Duda. Kuna mambo inabidi mvumilie Patrice Lumumba, hiyo ndo personality yake. Umeona? Sasa kufanya hivyo, hiyo ni wisdom, hiyo ni wisdom. Umeona? Sasa na why tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tuna lengo, tuna lengo tunalolitaka. Umeona? Lengo letu ni kuhakikisha tunapambana, tunaondoa hawa wadhalimu kwenye ile serikali, tunapambana, tunaishusha hii CCM. Umeona? Sasa kama tuna hilo lengo, hatuwezi kuacha mambo ambayo yanahusisha tu personalities. Umeona? Na kuna watu wengine, Duda anajua huyu, kuna mtu akishafikisha 40, above 40, kuna habits nyingine kuzichange ni issue, kwa sababu zimeshakaa kwenye damu, zimeshakaa kwenye ngozi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaona sasa huyu hivi yuko above 40, ni kumchukulia tu kama alivyo. Nikianza kumfundisha sasa hivi aache hiki ni ngumu, nikianza kumchukulia huyu aache kuropoka ni ngumu, nikianza kumchukulia huyu aache kufanya hivi ni ngumu. Umeona? Mtoto wa miaka 22, 23 unaweza kumfundisha ukamwambia this is not a public speaking. Public speaking is like this and this and that, ukaenda unaenda hivi na hivi. Mtoto wa miaka 22, 23 anakuambia okay, I will learn that. Ana learn public speaking. Lakini kuna watu mtu yupo above 45, 50, ukamfundisha sasa hivi public speaking utajisumbua tu. Yeye anaona yuko na haki. Sasa kuendana na watu wa namna hiyo au personality yoyote ile ambayo ni ngumu kuendana nayo, unahitaji wisdom, kuvumiliana. Itatufikisha, itatupeleka kwanza kwenye umoja wetu, lakini pia itatufikisha tunapotakiwa kwenda. Umeona? Mimi ninachokiona, ninachokitazama hapa ni lengo. Lengo letu ni nini? Kwa nini tupo hapa usiku huu saa 10 ya Tanzania? Tunataka nini? Sasa hicho kinachosababisha tusilale kisisababishwe kusitishwa au kuondolewa umoja wetu na mambo tu ambayo ni personality za watu ambayo itatushinda kuendana na umoja wetu. Shukrani sana. Mimi kwangu ilikuwa ni hayo.
Dakika moja yangu, dakika moja yangu ile kwa Marcus.
Sema Marcus, sema shukuru sana na jamani, naombeni mjitahidi hapa saa 4:30 na saa 10:30, eti saa 4, saa 10:30 nafunga live na mimi nilale.
Dakika moja mimi.
Naombeni jamani, mimi nasinzia.
Patri, saa 4 tena, saa
Kaka Patrice,
No,
4.
naombeni jamani, nasinzia, naombeni nasinzia.
dakika moja.
Kaka Mtanzania, kaka Marco, okay.
Dakika moja tu kwa Mark, dakika moja tu kwa Marcus. Alafu si nilikuwa nimeomba muda ule, alafu niwaachie.
Usituachie, tuna shida na wewe.
Nataka kuniua. Kaka, mbona ameshuka? Kaka, kama uko chini hapo, ni iko hivi.
Nimemshusha mimi, twende tumalizie mmoja mmoja hapo ili tumalize tufunge.
Tumalize kaka Tanzania na kaka Marcus,
Eh,
Na wengine nataka kulala.
samahani. Samahani sana kaka Tanzania na kaka Marcus, nilikuwa nawaomba sana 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 sana. Huku kwetu hakuna tatizo lolote, umeona, sisi hatuna tatizo na mtu yoyote, na nadhani leo ndo kwa muda mrefu tumeongea sana ya mambo, kwa sababu kwenye hii live huwa haturuhusu hivyo vitu. So kesho natumai tutaendelea na what forward. Kikubwa ni hiki, kaka Tanzania na kaka Marcus, elimu hii mnayotupa mngeenda kuambia wakina Sama, wakina Nurvas, wakina One Love, nafikiri mngeleta umoja mkubwa sana kuja kutuambia sisi huku bado mnatanga maji kwenye kinu, kwa sababu wale ndio hawatu trust, wale ndio hawatuhitaji, wale wanatupenda public, lakini inbox hawatuhitaji kabisa, wanatuita mamluki na kila kitu. Kwa hiyo mimi ningependa sana ili kutatua hili tatizo kama nyinyi mnavyoliona, kuliko kuongea hapa, mngekuwa mnatumia lile bunge kuwaelimisha ili kuleta umoja, kwa sababu wao wanatupenda kwa uongo na kitu ambacho hatukipendi. Lakini anyway, sio tatizo, vita vinapambana. Sisi lengo letu ni ukombozi, na tunaamini kabisa mlongo wetu sisi ni mlongo wa muda mrefu, na tunaamini wale wana mlongo wa muda mfupi. Tunahitaji platform tofauti tofauti, watokee wengi tu wenye njia mbalimbali za kupambana na Mama Samia. Kikubwa ni ukombozi. Kwa hiyo muhimu tusishiane heshima, tusemane uongo, tusemane nini, kila mtu afocus na njia zake pasina kutuhumu wengine au kuwafanya wengine, kuwadogodesha wengine. Wekeni mipango mezani, mjadili, msonge mbele, na sisi tutaweka mipango mezani, tutajadili, tutasonga mbele, tutakutana mbele na watokee wengine na wengine na wengine. Vita hivi vinahitaji platform tofauti tofauti, mbinu tofauti tofauti, ili tuweze kuleta matokeo. Sio lazima kuwe na mbinu moja, kusiwe na mbinu mbili, hata kuwe na mbinu 10. Watokee wengi tu, hata wa kuboycott serikali, boycott serikali mitandaoni, na wenyewe wawe na kundi lao. Umeona, sisi wa itikadi kali tuwe na kundi letu, wachoma choma wawe na kundi lao, Tutafika mbali. Kikubwa tu tusisemane vibaya, hicho tu ndo ambacho wao wanakikosea. Yaani hicho ndo kosa kubwa. Kwa hiyo tunawaomba sana, badala ya kuja kutuambia hapa, kaka Marcus, nakuheshimu sana, kaka Tanzania, I do love you na ninakuheshimu sana. Nawaomba hizi platform zenu, haya mambo haya mngeenda kuwaelimisha wale kule, lakini tu mwambie kwamba hivi vita kila watu wapambane wanavyojua, hata wachawi watokee, waunde makundi yao ya kumloga Mama Samia, watokee na wenyewe wapambane, tusidharauliane.
Mnaonaje tukaunganisha live? Jamani, mnaonaje tukaunganisha live hata tatu tukazungumza, yani isiwe live moja, tukaunganisha hata live tatu.
Hichi kitu hakiwezekani kaka Tanzania, hichi kitu hakiwezekani, hakiwezekani.
Hilo swala haliwezekani maisha.
Tafadhali usituletee stori ambazo haziwezekani aisee.
Yaani unasikia Tanzania bro?
Mnataka tusuluhishe yaishe? Sasa unaniambiaje akiwezekana kati tuko pamoja?
Yaani nisikilize Tanzania. Yaani uhalisia ni kwamba hilo jambo haliwezekani. Watu wanatakiwa waachane makavu. Kama nyinyi mnavyoona mko free huku tunavyowapa nafasi, mkija mnapanda kwenye comment mnaandika kwamba tuachane mambo ya kujadili watu na nini. Mnatakiwa watu wakafanye hivyo pia kwa Sama, wamwambie ukweli Sama, kwa sababu Sama kwanza ana mihemko na anakurupuka. Wakina Sama, wakina Walab, wakina C6 wote ambao wanasema haya maneno. Unaona? Leo DJD alikuwa kwetu. Mimi nimeshangaa kabisa na DJD huwa alikuwaga upande wao. Nimeshangaa sana kumuona DJD leo, lakini nimefurahi pia. Sasa waliobaki wale ambao wanaendesha kampeni ya kusema sisi ni mamluki, wanaendesha kampeni ya kuunfollow account zetu, wanaendesha kampeni ya kusema watu wasije kwenye live zetu, na watu wamekuja hapa juu wameconfess, walikuwa wanaambiwa msiende kwenye live ya Patrice ni mamluki atawauza, msiende kwenye live ya Malcolm ni mamluki atawauza, msiende live ya mama mko mwizi anaiba hela za mabango, msiende live ya PFD atawauza. Kule ndo kwenye matatizo. Sisi hatuna shida na mtu, muda wowote mtu ambao atajisikia kupatana na sisi, sisi tuko tayari, lakini kitendo cha kuunganisha live, yani hilo bado hamna, bado hatujasaidia kitu. Wale wanatakiwa waambiwe kwanza ukweli, wakubaliane na ukweli, ndo tutaendelea mbele. Lakini ukisema tu tuunganishe, hamna kitu.
Kaka, wale hawawezi kukubali ukweli kaka. Yaani mimi nikwambie tu ukweli, hawawezi kukubali ukweli. Wanataka wawe ndio viongozi wawe.
Unasikia Tanzania Gen Z? Ngoja Tanzania Gen Z, hilo si tunalifahamu. Sasa ngoja hiyo kazi sasa hivi tunamwachia brother Tanzania naye afikishe ujumbe, unaona, alafu tuone kama unawezekana kukaibuka kama hapo katikati.
Mimi sishindi kusema kama mnavyonijua, mimi sishindi
Yeah,
Naombeni kuongea, nataka kulala.
kusema.
hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kifanyike. Tumpe nafasi Tracy hapo, nafikiri watu wote wameshaongea hapa juu.
Ya, naomba kuongea.
Tracy akimaliza hapo mimi nifunge.
Ya, kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea sasa hivi ni kwamba kitu cha kwanza ambacho tunafeli sisi wote live, kuna live, baadhi ya live ni kwamba mnachanganya, yani watu hamna uzalendo, mnachanganya uzalendo na umaarufu. Sawa? Umaarufu utakusaidia nini jamani? Nchi yetu ipo serious kutaka kukombolewa, ila wengine mnachanganya vitu viwili kama kazi na mapenzi. Kwa hiyo wekeni umaarufu pembeni. Sio lazima mimi Tresha hapa ya, sio lazima nionekane nijionyeshe kwa watu kwamba napambania nchi. No, changia, ikiisha toka aje mwingine, tupeane nafasi pia tuheshimu maamuzi ya mtu. Mimi hapa Patrice, ukiniona Tresha yupo hapa kila siku, ukiniona kama mtu mwingine anataka kupanda kupata nafasi, nishushe aje mwingine. Hivyo ndo ninavyotakiwa, sio kila siku Tresha yupo hapa, kila siku Tresha yupo pale pale, mwingine anataka nafasi ya kupanda ili achangie, anashindwa. Kingine ambacho nilikuwa nataka kuongea, kuna watu hawajui kwamba Patrice Lumumba aliuliwa na Mwafrika mwenzake, lakini watu wanajua kwamba aliuliwa na wazungu, kumbe ni kitu ambacho cha uongo, aliuliwa na Mwafrika. Ndio hicho ambacho tunakifanya sisi, tunashinda kujirekebisha sisi wenyewe ambao tunapambania, tunafanya hizi harakati, then tunasingizia UVCCM anatugombanisha. Sometime sisi wenyewe tujitathmini, ni nani anayetugombanisha, ni wapi tunakosea. Sisi wenyewe tunakosea, tunakosea sana sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunagombana. Saa nyingine hao UVCCM hawana muda na sisi, ila ndo tunakuja UVCCM anatugombanisha. Tukitaka kuambia ukweli mnasema nyie UVCCM, nyie sijui nini. Tujirekebishe, tutafika mbali. Tuache uprimitive, tuache udikteta, tuache yani, hata kama una bezi ya simba kiasi gani, hata mimi mwenye bezi ya kunguru niache niongee, mpe nafasi na mwingine, mpe.
Na nafasi mwingine, sio wewe unamsauti basi mwenzio unamuona kama sisimizi. Hapana, haitakiwi, udikteta hutakiwi. Tusaminiane, tuheshimu maamuzi ya watu, tumheshimu kila mtu. Tukiheshimiana tu tutafika mbali. Tukibaguana, hatupeani haki, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Umeona? Yaani tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, kutakuwa hamna chochote kinachofanyika, ni zaidi ya kugombana kila siku. Mimi nakuomba, mimi kusema kweli, nikipanda hapo kwenye hii live najisikia free, yani nazurura kama nitakavyo, ila kuna live nyingine nikienda sijisikii, kwa sababu tunaonekana sisi yani sijui ni vidudu gani. Tunaombeni msitubague ndugu zetu Tanzania. Kakaangu nakutuma, warekebishe wenzio, waambie wasijikute wenyewe ndo high level, wengine ni low level, wengine ni low classic. Kila mtu yuko sawa, tuwe sisi wote tuko sawa, ndo tutafika mbali tukiwa wamoja. Umeona? Hilo ndo nilikuwa nataka nichangie.
Dada Trace, mara ngapi tumewaambia hao watu, lakini mara ngapi wametukaushia? Mara ngapi?
Anajua hawatu,
Ah, bana we acha kuchochea Tanzania Gen Z, acha kuchochea basi.
Tanzania Gen Z,
Si anashauri kitu tukitatue, wewe unachochea.
unasikia Gen Z, Gen Z Tanzania.
Ndio nini bro?
naomba kuongea Tanzania.
Tunapokea ushauri wa watu wote, tunashukuru dada Trace. Nafikiri wewe ndio Treasure Cute
Yeah,
kidogo. Yeah, okay. Kwa hiyo jamani, na
nabadilisha jina na matukio mengi sana. Anyway, lakini tatizo lenu Tanzania, we mwenyewe ukiambiwa ukweli upendagi kuambiwa ukweli. Tunaambia ukweli leo ili tufike mbali. Waambie na wenzio, kila mtu ana haki. Kwanza hizi movement hazina kiongozi. Yaani mimi nakwambia Patrice hapa, hata ukimuona PFD kapanda hapa, huyu nani huyu dada nani huyu aliyetoka huyu mwenye nini hajaongea, basi PFD kapanda, unamwambia PFD ongea kwa sababu yeye ana sauti au anatoa nongo ndo vizuri. Hapana, mpe haki yake mtu aliyewahi kupanda na mwingine afuate, uende kimlolongo. Ndo kama tulivyokuwa tunafanya before tarehe 29, tulikuwa tunafanya hivyo, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani, ndo tukafika malengo yale yote watu wakatufikisha. Ila mkiwa mnabagua bagua, kuna watu wanaenda wanatoa uhai wao, wanaenda kupambana huku, wanaenda barabarani, wanakuwa wanaumia, wanarudi nyuma. Kina PFD walirudi nyuma kwa sababu ndo ambao wanatoka wanakuwa front, lakini mkiwabagua wanaona da, kumbe sisi tunapambana, alafu kuna watu hawatuthamini. Kwa hivyo tusifanye hivyo, tushirikiane, tuwe na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Alafu kwanza ili swala la mtu kujifanya kiongozi, hili swala linaumiza. Sisi Gen Z hatuna kiongozi. Mmeniambia mimi kesho mtakao kuwepo mtakuwa mashuhuda. Mimi nitasema na nitasema ukweli kwa sababu mimi Patrice, tuko safarini muda mrefu. Unajua mimi ni mtu ambaye nasema, nitasema kama atakayechukia atachukia, atakayekubali atakubali. Pia kingine, mimi kuanzia leo sitajivika majukumu yoyote kwenye live yeyote ile, nitakuwa wa kawaida kwa sababu nachotaka nisilaumiwe kwa chochote kile kwa Mtanzania anayeipambania nchi yangu. Ninachotaka tuilaumu serikali ya CCM iliyotunyanyasa toka mababu zetu mpaka leo. Mlichokizungumza sio kwa chuki, aliyezungumza kwa upendo na mwelewa huyu amezungumza kwa upendo. Anayezungumza kwa chuki, unajua huyu ana chuki zake binafsi. Anayezungumza ambaye labda si mwenzetu, namuona huyu kwenye comment section kuna mwingine unaona kabisa huyu si mwenzetu. Kwa mimi nitakachowaambia, nitaenda kusema yote mliosema, kwa sababu haiwezekani watu 160 mlioko wote hapa eti wote sio wenzetu, eti wote ni mamluki. No, hilo nakubaliana nalo, lakini msije mkawahi kufikiria kwamba mimi nakuaga kwenye kikao chochote kile. Mkitaka kuamini hivyo, angalieni live ya Habili ile ya Sama. Sikuwahi kupanda mpaka leo kwenye live, sijawahi kupanda kwenye live ya Sama, sijawahi kupanda kwenye live ya Nuruvas. Kama naogopa mwandike hapo chini. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua kuna vitu ninavijua nyinyi hamwezi sema, mimi siwezi kuviweka hadharani.
Ila kuna watu mkija DM tutadiscuss, nitawaambieni kuna vitu navijua, na ndo maana mimi live ambao na kuaga natamba kidogo ni kwa One Love na ndo nasema nitasemea pale pale tena, nitasubiri watu wako wengi, ikiwezekana nitawaomba hata kama mtaki muunganishe, nitasema msikie hadi huku, ili kama nitachukiwa pande zote mbili fresh, naweza hata nikajivua nikaendelea na maisha mengine, lakini nitasema kwamba hizi live ni za Watanzania. Watanzania wamekataa, hawataki ubabe. Watanzania wamekataa, hawana kiongozi. Gen Z wamekubaliana kuwa hawana kiongozi. Gen Z wanahitaji wajiachie, wawe huru kama wako nyumbani, wasiteswe na CCM na wakarudi kuteswa kwenye live zao. Tunaomba tuwaache wajimwambafai kwenye live zao, wazungumze, watoe ya moyoni mwao. Unajua mtu anaweza kaja kwa lengo zuri, ukimcrash unamuumiza. Unaweza kukuta mwingine kafiwa na ndugu yake, mwingine katekewa ndugu yake. Unapomcrash kuna maumivu. Mimi juzi nimetukanwa na mwenzetu ambaye alikuwa ni mwenzetu bila sababu, nimeshewa live na tukano huku, nikakuta na tukano bila sababu, eti nina nondo moja hiyo hiyo, tukukute tukukute bila sababu. Iliniumiza mpaka nikasema kwa nini nilikuja huku kweli bro, niliniumiza nikajiuliza kwa nini nilifata nini kwenye haya mapambano. Sasa kama natukana na watu ambao ni wenzetu, mimi mdogo wangu amepigwa risasi, niko naye. Alafu mtu anakutukana bila sababu eti una nani moja hiyo watu nikamwambia sawa ni moja, lakini tukukute ilitembea. Tukukute vijana walifanya challenge si chini ya vijana 2000. Vijana waliotoka na ile tukukute kidole sijui kina nini ni wengi. Kwa hiyo unapokuja kuni address kunitukana, kama nina makosa yangu kama hapa mlivyonieleza, basi nimeelewa, lakini sio lugha ya matusi. Unakuta dada unamtukana mtu, mimi kama kaka yako au wewe ni dada yangu, inaweza kama tuwazidiana zidiana umri, sio lugha nzuri. Mimi nitazungumza na ninaomba kuanzia leo, yeyote yule ambaye ana kinyongo chochote na mimi anisamehe bure. Sihitaji yeyote yule anayejua nimemkwaza kwa sehemu yeyote ile anisamehe bure. Na mimi yeyote yule ambaye ninajua amenikwaza kwa namna nyingine ninamsamehe bure. Adui yetu sisi ni CCM iliyotufikisha hapa. Tungekuwa na nchi nzuri tusingekuwa hapa kulaumiana leo. Tungekuwa hapa kudiscuss mambo mengine. Kwa hiyo mlichokizungumza nitakisema tena, nitakisema, nitasema nikisubiria wote wakiwepo pale juu. Kama nitapigwa na mimi nyundo fresh. Haya si
Haya, brother Tanzania, nashukuru. Mimi nataka nipumzike kidogo kwa sababu muda umeenda sana jamani. Afrika Mashariki nadhani mnajua sasa hivi tuko alfajiri kabisa.
Patrick, Patrice, mimi sijaongea, sijamalizia kakaangu, sijamalizia.
Kesho Tanzania JSD umeongea sana kaka, malizia dakika moja.
Yaani namalizia wewe ukunipata dakika 2 zile, nakwambia hivi
Umeongea sana kaka, umeongea sana, malizia dakika moja, dakika moja.
kaka, anasema hivi kaka, mami ya kwangu hayo ni ya mwisho kaka. Naombeni mpange way forward kama nilivyokuambia, tupange way forward, tuone jinsi ya kufanya na tuone tutafika mwafaka gani. Hakuna watu wa katikati wasituingilie. Mimi nakwambia kwa sababu ni mbinu waliitumia mwanzo, mi niliona, na sasa hivi watatumia hiyo hiyo mbinu kwamba maridhiano yatakuwepo, maridhiano hamna cha maridhiano, tuendelee na mipango yetu, tufanye tuweke mikakati yetu, way forward itakuwepo, na naamini Mungu yuko na sisi, tutapata ufumbuzi wa hiki kitu ambacho tumekianzisha. Nashukuru sana.
Jamani, nawashukuru wote. Leo ni kwanza nilifungua live kwa bahati mbaya baada ya PFD kushusha, na tukutegemea kama live itafika saa 11 kasoro. Kwa hiyo kwa wale ambao niliahidi kesho tutapiga ile historia ya Oscar Salathiel Kambona, sina uhakika sana kama asubuhi tutaweza, labda ni kwenye saa 10 jioni. Tutaangalia namna ya kufanya, na darasa letu litaendelea pia. Tutachagua kesho nchi nyingine Ya kuhakikisha kwamba tunaisoma mwanzo mwisho na PFD tutakuwepo. Tutaipiga kwa pamoja. Unaona eh? Tunaendelea sisi.
Usiku usiku mwema jamani, usiku mwema, Mungu awabariki, asante.
Siku
Okay, bwana, mambo yamebadilika kwa kweli. Niwaambie ukweli, mambo yamebadilika ndani ya TikTok. Huwezi jua kipi kitakuja kutokea, lakini sasa hivi wanadai kuwa wanataka waje kivingine. Tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani kati ya pande zote mbili. Vijana sasa hivi washachanganyikiwa na wanakuja kidesign tofauti. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.